Mambo yanaendelea kuchemka pale katika kipindi cha Neema, na tukiweza kuangalia, tumeweza kuona Neema na watoto wake wameweza kuhama pale katika mansion, na hii ni baada ya kuweza kupewa ultimatum ya siku 3 ili waweze kuhama pale katika hilo mansion, kwa sababu ilikuwa imeuzwa na aliyekuwa bwanake Eddie. Na tukiangalia mtazamaji, tumeweza kuona aliweza kupata nyumba nyingine na akaweza kupatana na kijana mwingine mwenye roho safi. Na mtazamaji, kitu ambacho unaweza kuwa hujui ni kwamba kijana ambaye aliweza kupatana naye pale, ambaye aliweza kumwonyesha nyumba akiweza kumwambia ni ya relative wake ambaye aliweza kwenda majuu, huyo ni kijana ambaye wataweza kuingia katika shughuli za kimapenzi na msichana wetu Neema. Na tukiangalia in the next episode mtazamaji, ambayo pia nitakuja kuwekea hapa, utaweza kuona jinsi Neema watakuja kuingia katika shughuli za kimapenzi na huyo kijana ambaye aliweza kumwonyesha nyumba. Na siri nyingine mtazamaji, nzito sana ambayo unafaa ujue ni kwamba Neema, nyumba ambayo ameweza kukodishwa pale sio nyumba halisi, ama ukipenda ni nyumba ya mtu mwingine, sio kama ambapo ameweza kuambiwa eti ni nyumba ya relative wake ambaye aliweza kwenda majuu. Ni nyumba ya mtu fulani ambaye pia ataweza kukuja na kuweza kuvurusha Neema na familia yake pale, akiweza kumwambia hakuweza kuuza hilo nyumba. Sijui mtazamaji, maoni yako ni gani kuhusiana na stori zetu pale katika kipindi cha Neema, kwa sababu mambo yanaendelea kuchemka.